Walimu hao wanakutana katika shule ya wasichana Songe, manispaa Musoma, mkoani Mara. Lengo kubwa ikiwa ni kujadili masuala mbalimbali yanayowahusu.
Na hasa ufaulu wa watoto wetu, ufundishwaji na kupata elimu iliyo bora. Lakini pia tunashirikishana habari ya changamoto, tunategemea kushirikishana changamoto zinazotokana na mazingira yetu tunayofanyia kazi.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo wa TAHOSA mkoa wa Mara amesema katika kikao hicho pia watakumbushana kuhusu vitendo vya walimu kujihusisha kimapenzi na wanafunzi.
Najua tunatofautiana kwenye swala la utendaji na swala la usimamizi, kwa sababu kila mtu ana kaliba yake katika kuzaliwa na wengine katika kujifunza, ila sehemu kubwa, na nikiangalia wakuu wa shule kwa sasa hivi ni vijana ambao kidogo naweza kusema wana nguvu, inawezekana tukalibadilisha gurudumu ili kuliko kukaa katika mazingira yaliyokuwa yamezoeleka.
Sisi tutaungana na vyombo vyote vya dola kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkanda wake, sheria inatumika na huyo mwalimu atashtakiwa na atafikishwa mahakamani, basi huko haki itatendeka, kwa sababu si kitendo kizuri wala si kitendo ambacho kinakubalika katika jamii kwa wanafunzi, hasa mwalimu ambaye tumemkabidhi hiyo kazi ya kulea mtoto kwenda kumgeuka tena na kumfanya kwamba ndiye mtu wake wa kujihusisha naye kimapenzi.
Kikao hiki ni cha siku mbili ambapo walimu hao watatoka na maazimio mbalimbali ambayo yatakwenda kutekelezwa katika vituo vyao vya kazi. Lakini pia wakuu wa idara za elimu mkoani hapa watachukua baadhi ya mambo na wao kwenda kuyatekeleza. Augustine Mgendi, AzamNews, Mara.